I'm free indeed. In Christ I'm free indeed. No chains are holding me. It's
Hey, what's up? What's up? Karibu sana. Talk to Blessing. It's another episode. Happy Sunday to everybody. I choose to be free, free, free. And I am free indeed. No chains are holding me. So leo natamani tuzungumzie habari ya choice, no matter where you come from. Okay, tuambie where are you watching us from. Ninakushukuru sana for being part of this family and I am excited. Leo nataka tuzungumze kidogo tu habari ya choices. We have been having series ya vitu vingi sana. Maisha yetu yamesongwa na vitu vingi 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 sana. But kikubwa, kila kitu ambacho tunacho kwenye maisha yetu ni kwa sababu ya machaguo tunayokuwa nao. That's where choices comes from. Kufanya A na kutokufanya B zote ni machaguo. And siku ya mwisho niseme tunafanyeje? Okay, siku ya mwisho tuna regret au tunafurahia kutokana na zile vitu ambavyo tumechagua. So what do you do? And what can you do best? Choose wisely. Chagua unataka kufanya nini na kwa nini unataka kukifanya unachokifanya. So kabla haujachagua kwa nini unafanya unachokifanya, kabla haujachagua nataka kufanya hiki, nataka nisifanye hiki, hesabu gharama ya kitu unachokichagua. Katika kila kitu, wewe ni mwanafunzi, uko shule, unafanya kozi yako, unasoma, make sure una information za kutosha, una evaluate, unaangalia kwamba mimi napenda kufanya nini, kwa nini nafanya vile. Jamani, hata vile ambavyo leo nimevaa, this is a choice. The way I'm putting my background and everything is a choice. Kwa hiyo wewe pia una fursa, na each day, kila siku unavyoamka asubuhi, you have so many choices. How many hours do we have? 24. You have more than 24 choices. Each hour, each minute, each moment, you have choices to make. How do you choose? How do you choose what you are? Na ukitaka kujua hivyo, reflect back on your life. Whatever you have been doing, whatever the choices you have been making are the ones that has made you the person you are today. So kwa kusema hivyo, niseme kwamba kabla hujafanya machaguo yoyote, kwa sababu choices has power. Yani kuchagua kuna nguvu kubwa sana. Lazima uhakikishe unajua kwa nini unachagua unachokichagua na kwa nini umechagua kuwa unachokichagua, even where you live. Kwa nini unaishi hapo unapoishi? Kwa nini una associate na watu una associate? Ni chaguo. Kwa nini wewe ni rafiki wa yule na sio rafiki wa yule? Kwa nini unachagua kuamka muda huu na kuamka muda ule? Make sure kwamba you reevaluate your choices. Reevaluate every moment. Reevaluate everything you have. Na ukitaka kujua hivyo, you are to blame nobody. Yani hakuna mtu yoyote ambaye utakao mlaumu useme na mlaumu fulani amefanya nimekuwa. Kuna vitu vingine ni choices, na utalalamika kwamba hapana, kuna mtu alinisababishia. It is well and good. Hata pale ambapo mtu anakusababishia kitu cha kufanya uharibifu, cha kukutia hasira, cha kukutia maumivu, it's your choice on how you react. It is your choice on what you can do best concerning the situation that is happening. So hakikisha kwa namna yoyote you make the choices that you won't regret for the rest of your life. Make a choice ambayo hata siku ikatokea it's a consequence, utakuwa una amani kwamba I chose this, I chose this, I chose to be what I am. We have a certain age where most of our choices our parents make. We have a point where our choices are made by our people we live, watu wanaotucoach. Lakini when you are a full grown-up person, it's your choice. It is you to choose what to do, what not to do. Because unajua, na ndio maana ukienda restaurant, like everything is written in the menu, like what are you going to eat? Mtu anakuambia we have 1, 2, 3, 4. What are your choices? What is it you want to do? Na kwa kusema hivyo, I will really encourage you to look on choices. This is a very short talk, lakini ninajua kwamba it will help someone out there. Make sure you choose wisely. Usiendeende tu. Sawa? Yani don't just be a person who can do anything, who can do. Okay. Na kwa kusema hivyo, just look. Here we have a lot of books. But which book do you read first? And why do you read what you are reading? Why are you doing what you are doing? Choices to read books, choices not to read books, choices to do whatever you want to do. It is your choice. So choose wisely today. Don't regret for any choices you have made. And if you chose wrong yesterday, today you still have an amendment to do. Today you still have a brighter things you can do. So don't give up. Don't give up. Don't give up. Rise again. Choose wisely. And make sure kwamba you are proud with the choices you make. And make sure you don't regret for any of the choices you have made. Until next time, thank you so very much. Make sure to comment and to subscribe, share with others so that they can join the family. Asanteni sana. Until next time, talk to Blessing.